Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Peter Mazebele. Nikukaribishe katika kipindi kifupi cha kujifunza lesoni yetu. Tutakwenda kuangalia utangulizi wa somo la tano ambalo lina Sabato mchana, ambalo linasema mihuri saba. Kichwa cha somo hili kinasema mihuri saba. Fungu letu la kukalili linasema kwamba wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Fungu la kukalili linatoka katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5 fungu la 9 na la 10. Tutaona ni kwa jinsi gani Yesu sasa anastahili, kama tulivyoangalia katika somo lililopita, tukaona ni kwa jinsi gani Yesu alistahili, ambapo alikuwa anasema kutawazwa kwa mwana kondoo. Alistahili na kuingia katika patakatifu pa mbinguni, katika kiti cha enzi cha Mungu, na kuweza kukichukua kitabu na kukifungua kitabu chenye mihuri saba ambacho tumeona kwamba kilikuwa kikielezea siri juu ya Mungu, jinsi ya utatuzi wa dhambi na jinsi gani kuna habari nzima ya wokovu wa mwanadamu aliyeanguka dhambini. Katika somo hili la tano tutajikita sana sana katika Ufunuo sura ya 6, ambapo ni endelezo wa tukio la tuliloona katika somo lililopita kwamba katika Ufunuo sura ya 4 na 5 ambalo humelezea Kristo ambaye kwa kukitwaa kile kitabu alistahili kuifungua ile mihuri sita. Sasa katika sura ya 6 tunaenda kumwona Yesu anapoanza kuifungua hii mihuri saba na nini utimilifu wake katika hitimisho la hilo. Kama tulivyoona katika somo lililopita, liligusia habari ya Pentekoste ambapo Roho alimwagwa kwa watu wa Mungu na ilikuwa ni mwanzo wa uenezi wa Injili. Hii ilikuwa ni mwanzo ambapo Kristo alitumia njia hii katika kueneza au kupanua ufalme wake. Katika habari ya kufungua mihuri sita katika somo hili tutaona ni kwa jinsi gani Yesu anazidi katika kuifungua mihuri, anazidi kupanua ufalme wake kwa kueneza Injili zaidi. Tutaangalia mihuri wa kwanza hadi wa mwisho kwa kina, huku tukiangalia nini itakuwa hatima ya wale ambao wataikataa Injili hii. Na katika muhuri wa saba tutapata hitimisho la nini ambacho historia ya ulimwengu huu itakuwa. Kama tulivyoona katika Ufunuo 3:21 kwamba inatupatia ufunguo wa maana wa nini maana ya mihuri hii saba. Anavyosema kwamba Yesu alivyoshinda aliketi na Baba yake katika kiti chake cha enzi. Vivyo hivyo nasi baada ya kushinda tutaketi naye. Ni ahadi kwetu kwamba ni ufunguo wa maana katika kuingia katika mihuri hii saba. Tulivyoona katika sura ya 4 na ya 5 katika somo lililopita ni kwamba inatuambia kushinda kwa Kristo na kutukuzwa kwake katika kiti cha enzi cha Baba yake. Sura ya 7 tutakapokuja kuiangalia itatueleza ni habari ya washindi watu wa Mungu wa Kristo walio katika kiti cha enzi cha Yesu mbinguni. Sasa sura ya 6 katika somo hili la 5 itatueleza moja kwa moja habari ambayo hawa watu wa Mungu na mchakato mzima waliopitia ili waweze kushinda na kustahili kuingia katika kiti cha enzi cha Kristo. Nikukaribishe tu mpendwa, uendelee kufuatilia lesoni hii kwa ukaribu zaidi, tujue siri ya hili gombo lililotiwa mihuri, siri ya mihuri saba katika kitabu hiki cha Ufunuo ni nini hatima ya ulimwengu huu katika mambo yote haya. Nikukaribishe uendelee kufuatilia nasi katika juma zima hata pale tutakapohitimisha pamoja Sabato ijayo. Asante na Mungu akubariki.